Karibu mtazamaji wangu wa TV ambayo inakusogezea mambo mbalimbali yanayohusu maisha yako. Ninatamani kukuelezea leo kuhusiana na aina nne za binadamu. Kuna makundi yamepangwa kulingana na tabia na mienendo ya maisha ya watu, yakawekwa makundi manne ya binadamu. Kundi la kwanza ninalotaka kulielezea ni kundi la melankoli. Melankoli ni kundi la watu wa kimya, kundi ambao ni wabunifu, ni watu ambao muda mwingi wana utulivu, hawana muhemko wa juu, na hata katika maisha yao unawakuta ni watu wenye aibu, ni watu wa darasani, hawana uwezo wa kupenda kukaa wakiwa wanaongea na wanafunzi wenzao, au wakiwa maeneo mengine wanakuwa wamenyamaza muda mwingi. Na kwa sababu hiyo ni wabunifu, ni wagunduzi, ni watu ambao wana uwezo wa kuleta vitu ambavyo vya kutafakarisha sana. Kwa hiyo wagunduzi wengi hapa duniani wamethibitika kwamba walikuwa ni makundi ya melankoli. Katika makundi haya tunaangalia ubora wao wa maisha yao na udhaifu wao, na kuona namna gani katika ule udhaifu wanaweza wakauhami na kubadilisha huo. Ukimwangalia melankoli ni mtu ambaye akipanga jambo anataka liwe vile vile. Ukimjengea nyumba melankoli ukapindisha kidogo, anakwambia tubomoe, anataka iliyonyoka. Akija sebleni akakuta vitu vimepangwa vibaya vibaya, anataka vinyoke kama rula. Ukienda tofauti mnakwapana. Kama melankoli atakuwa ni muendesha ibada, akipanga ni muda wa saa 1 kamili ibada inaanza, utakuta yeye ameanza hata kama hakuna waumini. Hayo mazingira kama hayo yanamfanya ni mtu anayetaka kila kitu kiende kwa uaminifu. Ukimkwaza melankoli anaandika. Utaweza kushtuka siku moja anakuambia, unakumbuka tarehe 2 mwaka 1986 saa 7 asubuhi ulinikosea jambo fulani. Unamshangaa aliwezaje kutunza hili kosa? Ni kwa sababu ni watu ambao wanazingatia. Lakini ukimfanyia jambo pia zuri, melankoli ni mtu wa kukumbuka na ni mtu wa kushukuru. Kwa hiyo namna ya kurekebisha tabia hiyo ya tabia ya kutunza mambo ni kusali. Akaonesha namna ya kubadilisha mifumo ile ya kuona kutunza vitu vibaya. Katika moyo wa binadamu hatutaki kutunza vitu vibaya. Sifa nyingine ya melankoli, melankoli ni mtu ambaye anaogopa kuonekana haelewi. Sasa kwenye maisha ya ubunifu au kwenye maisha ya kufanya maendeleo makubwa zaidi, tunahitaji kujaribu na kujaribu. Melankoli ukimwambia afanye aanzishe duka mahali fulani, anataka kufanya kwanza utafiti, anataka kuchunguza. Sasa mara nyingi watu wanaochunguza sana huwa hawafanikiwi katika maisha. Ndio maana yeye anaweza akataka kuanzisha duka la simenti, anaweza akaenda pale barabarani akahangaika kuangalia, mbona sioni simenti zinapita, sioni mabati yanapita. Kwa hiyo akadhani kwamba watu hawatanunua kwa sababu ati hawajapitisha simenti wala bati. Kumbe kazi zingine hazihitaji utafiti, kazi nyingine zinahitaji tu kuangalia mazingira yanahitaji kitu gani kwa ujumla wake. Sasa melankoli wamethibitika sana duniani kuwa watu ambao wanaishi kimaskini zaidi, kwa sababu ujasiri wa kuanzisha miradi, kuanzisha vitu vinavyoweka majadiliano na watu kwao ni mtihani. Wanataka vitu wakifanya vio vya ofisini, vyenye utaratibu, lakini kukisha kuwa hakuna utaratibu, yeye anakuambia hivyo vitu afanye. Melankoli ukimkwaza ni mtu anayezira, akishakasirika anasema ngoja nizire tu, ananyamaza. Melankoli akioa mke akachelewesha chakula kwa masaa aliyoyapanga, anamwambia basi nitakula siku nyingine. Melankoli mmoja ya changamoto anayoipata yeye, anapiga moyo, hapigi mwili. Melankoli ni sio wagomvi. Melankoli ni wanapenda kupiga mioyo yao. Kwa hiyo kuliko akupige wewe au akutukane, anachofanya badala yake yeye anafanya kazi ya kujilaumu mwenyewe, na badala yake anakuacha. Kwa hiyo unaweza ukawa unamkasirisha na kuacha. Na ndio maana imeripotiwa sana duniani melankoli ni watu wanaoongoza kwa kujinyonga. Kwa nini? Wanatunza taarifa mbaya kwa muda mrefu, wanaziandika, wanataka alinizumu vipi huyu mtu, alinifanyaje mpaka kanifanyia tukio hili, amewezaje kunisaliti kiasi hiki, nampa kila kitu kila kitu. Anaandika mara ya pili, anaandika mara tatu, anaandika. Na kwa sababu melankoli hana tabia ya kushare taarifa zake na watu wengine, nadhani watamdharau, anachochukua ni kuchukua kitanzi na kwenda kulalamika na kitanzi, mwisho anaondoka duniani. Kwa tabia hiyo melankoli anatakiwa kubadilika, kujichanganya na watu.
Melancholy ni kwenye makundi ya kufanya kazi na wenzake, anaona ni bora afanye peke yake. Kwa hiyo ikiwa ni kwenye group discussions, mara nyingi mamelankoli wengi wanapenda kunyamaza na kusolve. Wanataka ulete swala ya kusolve, anataka ni jambo mmekuja mzungumze mfanye, lakini yeye hapendi kuwa sehemu ya kinara.